Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, innahu qad faza almuttaqun. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa napenda kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu hapa duniani, vile vile kesho akhira wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ucha Mungu ni kwa wale, hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wanayo sehemu ya kufaulu, nayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa yakunu bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi ala nuri min Allah, na ucha Mungu unakuwa ni kwa kuyafanya yale yote ambayo ameyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarku ma nahahu Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyaacha yale aliyokataza Allah tabaraka wa ta'ala, ala nuri min Allah, juu ya nuru ambayo inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya wasiyatul awwalina wal akhirin, na ucha Mungu ni usia wa wale wa mwanzo na wale waliokuja baada yao, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu, utul kitaba alyahudu wan nasara, Mayahudi na Masara, min qablikum, kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, kisha tukuhusieni na nyinyi, anittaqullah, muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jambo ambalo aliyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala, aliwahusia wale waliokuwa kabla yetu, kisha ametuhusia na sisi tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vivyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, ittaqullah haythu ma kunta, ittaqillah haythu ma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Wa atbi'u sayyi'ata alhasana, na ufuatishe jema baada ya jambo baya ambalo ushalifanya. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ukifanya haya yote utakuwa wewe umeenda sambamba na alivyoamrisha Mtume, alivyoamrisha Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walibasu taqwa dhalika khairun, na vazi la uchamungu ndiyo vazi lililokuwa la kheri. Waqala shair, na vile vile anasema mshairi, idha almar'i lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallabu uryanan walau kana qasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa, mtu atakapokuwa hajavaa vazi ya uchamungu, taqallabu uryanan walau kana qasiya, atabadilika kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa. Yani umevaa nguo zako, mathalan umevaa kanzu au umevaa mavazi ya kawaida, lakini hauna uchamungu katika nafsi yako wala katika moyo wako, wewe utaonekana uko uchi hata kama utakuwa umevaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya vazi la uchamungu ni kumtii Mola wake. Bora ya vazi la uchamungu kwa mwanadamu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye ni mwenye kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Na vile vile uchamungu ni sababu ya wewe kuwepesishiwa mambo yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia na kumfanyia kuwa mambo yake kuwa ni mepesi. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia riziki katika muda ambao yeye hataraji au taraji. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uchamungu. Lau kama sisi tungekuwa tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala angeturuzuku kama nini? Kama ndege, kama ndege ambao taghdu khimasa wa taruhu bitana. Ndege wao wanatoka asubuhi matumbo yao yakiwa yako wazi, lakini wanarudi jioni hali ya kuwa wakiwa wameshiba. Kwa kama sisi tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah alikuwa anatupa riziki kama anavyowapa riziki ndege. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala atamjalia na kumpa matokeo katika sehemu ambazo zitakuwa ni ngumu kwake yeye. Allahu subhanahu wa ta'ala atampa matokeo. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linahitajika, na katika mauidha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwapa maswahaba zake katika hajjatul wadaa, katika ile hija ya kuaga akiwa na waaga maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo ameipokea na akaisimulia Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha, alitupa mauidha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mauidha ambayo ilikuwa na upeo wa hali ya juu, mauidha ambayo dharafat minha alqulub, mauidha ambayo dharafat minha aluyun, nyoyo zilibubujikwa na machozi, macho yalitokwa na machozi na nyoyo zikatetemeka kutokamana na yale mauidha. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja katika wale baadhi waliokuwa pale wakiwa wanapewa na yale mauidha, akasema kaannaha mauidhatu muwaddi'i, kana kwamba haya mtume ni mauidha ambayo wewe kwa mauidha haya unatuaga. Qala, akasema fausina ya Rasulullah, tupe usia wewe mtume wa Allah. Qala, akasema mtume, usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Jambo la kwanza mtume katika mauidha yake ambayo alikuwa akiwahusia, anawaambia yeye mumche Allah subhanahu wa ta'ala, yani mumuogope nani? Mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila mmoja ana wajibu wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya sisi kufanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu yakawa ni mepesi, na itakuwa ni sababu vile vile ya kuyaacha yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Minha ashirku, aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni ashirki, katika madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza waja siku ya kiyama kwa madhambi hayo. Ni katika yale madhambi saba ambayo yametajwa katika hadithi, akasema ashirku, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale madhambi ambayo ni mubiqati yauma alqiyama, ashirku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushriku billah, hakika yule ambaye ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah mtu huyu amemharamishia pepo. Yani wewe pepo utaisikia. Mtu ambaye anamshirikisha Allah amemharamishia pepo. Wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake ni motoni. Wa mali dhalimina min ansar, na wale waliodhulumu nafsi zao hawatowapata wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Kwa mtu kama anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi aache mara moja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote.
Kama utarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama madhambi yako yalikuwa yamefikia sehemu ambayo unajikatia tamaa, Allah anakusamehe, kwa sababu Allah ameshasema katika Qur'ani akimwambia mtume atuambie, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamezifanyia israfu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu yaghfiru dhunuba jamia, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, eka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anasamehe madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-Ghafur, ni mwenye sifa ya kusamehe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahim, tena Allah ni mwenye huruma. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema kwamba yeye anasamehe, vile vile anawahurumia waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika mada hii tutaangalia kunako kuto kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nimeanza na ucha Mungu ambao ndio inaingia na hii mada, watu waache wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala na waiache shirki, kwa sababu shirki ni yenye kuporomosha matendo, kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama ungemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yahbatanna amaluk, yangeporomoka wewe matendo yako, wala takunanna minal khasirin, na ungekuwa wewe ni katika watu waliopata kasara. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la anaambiwa na Allah, lau kama angemshirikisha Allah matendo yake yote yangeporomoka. Je, mimi na wewe inakuwa ni mimbabi au la kutokumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakhala rajulun an-nara liajli adh-dhubaba, mtu mmoja aliingia wapi? Motoni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nzi. Alichinja kujikurubisha kwa ajili ya watu fulani, akachinja nzi. Na mwingine akaingia peponi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nzi. Nzi huyu ambaye unamuona anapaa, anaingia kwenye kinyesi, anachovya kinyesi, anakuja anapaa, anakuja na anakuwa kwenye nguo yako, anakusumbua, unamfukuza. Huyu mtu alichinja tu nzi kwa ajili ya kujikurubisha kwa watu fulani, na alichinja ile nzi kwa ajili ya Allah, akaingia motoni. Kwa hiyo shirki ni jambo ambalo ni la hatari, jambo la hatari sana, na mwenye kufa katika shirki huyu ni khalidina fiha abadan, ni motoni milele huyu. Yeye atakuwa huko motoni akiwa anashirikiana kina Karun, kina Firaun, kina Abu Jeheli, kina Abu Lahab, atakuwa nao huko motoni huko, wao ndo watakuwa marafiki zake huko, na atakuwa akilia akijuta. Nyewe mlikuwa mkimuona labda ni shehe wa msikiti anakuja anasalisha, kumbe ucha Mungu huko hapa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, attaqwa hahuna wa yushiru fi sadrihi thalatha marrat, Mtume akaashiria katika kifua chake mara tatu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadith, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, eka ya Allah subhanahu wa ta'ala hatazami nyoyo zenu, wala ila ajsamikum, wala viwiliwili, kwamba wewe umepodoka, si wewe Miss Tanzania, mara mrembo, Mwarabu, mzungu, hayo hayatazami. Yani Allah hayo haya ana muda nayo hayo. Kuangalia sura yako handsome boy, una pua la Kiarabu limenyooka, ukinywa chai ile pua linagusa hadi chai, hayo yote Allah hayatazami. Yani hayo ni katika maumbile ya Allah, wewe amekuumba tu namna hiyo. Hayo Allah afanyeje? Hayatazami. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, yeye Allah anatazama nini? Anatazama katika nyoyo zenu na atazama matendo yenu ambayo nyinyi mnayafanya. Ndio maana hii dunia hii ni sehemu ya nini? Ya amal, ni sehemu ya kufanya matendo. Ama akhira ni hisabun wala amal, ni kuhesabiwa na wala hakuna matendo. Ndio maana wale ambao watakaokuja siku ya Kiyama hali ya kuwa wana madeni kwa watu wengine, hawatokuwa na nafasi ya kusema labda ulikuwa unanidai 10,000, ashike mfukoni niingie. Kwanza hakutakuwa na nguo, tutakuwa tuko uchi. Sasa hiyo nguo si utaingiza kwenye ngozi ni uanze kuitoa hiyo pesa. Kwa hiyo siku ya Kiyama wewe utakuwa unahamishiwa, kama una thawabu zinahamishwa kabla hujavuka pale Kantara. Hujaivuka Kantara ndio sehemu ya kumaliza mambo yote. Ukishavuka pale basi wewe ni mwenye peponi. Ile ndio sehemu ya kumaliza mambo yote pale Kantara. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu ambao watakuwa wanadaiwa, mtu umemdhulumu mwenzako, utamlipa siku ya Kiyama. Hata wale mbuzi ambao walipigana pembe zikawanili na wenyewe watalipana. Sasa mbuzi wanalipana pembe, mimi na wewe mwanadamu, mtu anamdhulumu mwenzake shilingi 50, anaona ni nini? Hawa Ya kawaida, anastarehe, anacheka, anaona atanifanyaje? Mtu mwenyewe huyu hana cha kunifanya bana. Analia na Allah, mimi sina uwezo, lakini Allah ndo atanilipia yeye. Kwa tu tuwe makini sana ndugu zangu katika imani. Lakini kubwa zaidi ni hili jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, yule ambaye atakayempiga taghuti at-taghuti, atakayempinga taghuti ambaye tajawazan ala al-haddi. At-taghuti ni yule ambaye amechupa mipaka, ambaye yeye anakuwa anaabudiwa kinyume na Allah, kama watu ambao wanakuwa naabudu masanamu. Unakuta mtu nyumbani kwake ana chumba maalum amechonga sanamu la nini? Sanamu kama la ng'ombe, analiweka pale analiabudu. Unakuwa ni ujinga. Wewe unaweza kuabudu kitu ambacho hakiongei. Kama Ibrahimu alivyowapa mtihani watu wake. Waliondoka, yeye akasema mimi bwana leo mimi ni mgonjwa sitaenda katika shughuli zenu. Kumbe yeye alikuwa na kazi yake moja. Kazi yake moja ilikuwa ni nini? Aondoke tu, akiondoka ayavunje masanamu. Wameondoka kayadondosha, kaacha limoja lile likubwa. Walivyorudi akaanza kupiga kelele. Baadhi ya watu wakasema sisi tulimsikia mtu anazungumzia kunako mambo ya haya miungu yetu, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Wakamfuata Ibrahim. Ibrahim alipomfuata akaambia nendeni mkaliulize hilo jungu lenu hilo, kaliulizeni hilo. Wakaona kama vile sasa tutakuwa tuna akili, tunaulizaje sanamu? Kwa sababu sanamu hata ukilipiga kofi haliwezi kukuzuia. Unaweza ukalitia ngumi, ukatia makwenzi likadondoka chini, ukalinyanyua tena ukaliweka. Sasa unaabudu kitu ambacho hakiwezi kujitetea. Kwa hiyo hizi ni mambo ambayo watu inabidi wayaache. Kwa hiyo mwenye kumpinga taghuti wa yu'min billah, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi huyu atakuwa yeye ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Yule ambaye atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allah ta'ala, na vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilingania tauhidi toka amepewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, simama ukaonye, kawaonye watu watoe kwenye giza huko. Mtume analingania, anaenda Taif, anaenda na Harith na Zaid ibn Harith, anaenda kuwalingania watu watoe katika nini? Shirki, waingie katika tauhidi. Bado mtume analingania, kafika kule wale watu wa Taif wanaita wale wapumbafu wao, wanawaambia mpigeni mawe Muhammad. Mtume alipigwa mawe mpaka damu zikawa zinatiririka zinakuja mpaka kwenye nyayo zake. Yule Zaid ibn Harith anakuja anayakinga yale mawe, anaanza kufanyaje? Anaanza kumpiga yeye, anamkinga mtume. Mtume akaenda sehemu katulia, wanakuja malaika, akaja mpaka Jibril anasema ya Rasulullah, turuhusu hawezi wakakudhalilisha. Mtume anasema waacheni hawa, huko nyuma yao kuna watu watakuja, watakuwa wakimwabudu Allah vizuri, ungekuwa ni wewe Wanakuja bwana, haiwezekani wakudhalilisha she, sasa tupe amri, nenda kamalize. Mtume alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nini? Ana sabrun sabran. Allah anamwambia fasbir sabran jamila, subiri usubiriji uliokuwa mzuri, usiwaendee kwa haraka, hawa wanahitaji waendee pole pole. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelingania tauhidi miaka yake yote, anatoka Makka anaenda Madina, anahama, analingania tauhidi mpaka anafariki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analingania, anatoa usia kwamba watu wasije wakaenda kwa nini kufanya ibada katika kaburi yake. Anasema laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubula anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii yao kuwa ni misikiti. Falaula dhalika, lau mtume sikutoa hii tahadhari, la uburiza qabrahu, lingeachwa wazi nini Kabla yake. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjidan, isipokuwa mtume yeye aliogopea kutoku huu msikiti na nili kaburi lake lisije likafanywa kuwa ni msikiti. Ndio maana alitoa usia mapema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wasijue wakalifanya nini, wakalifanya kaburi lake kuwa ni msikiti. Analingania tauhidi akiwa yuko hai mpaka anaenda kukata nini umauti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuona sisi tukiwa katika vituo vyetu vijijini wapi, tulinganie tauhidi. Kuna watu mpaka leo bado wanaamini ushirikina, yaani anaamini yeye mambo yake hayaendi. Mtu anajenga nyumba, katikati ya nyumba anamuita mtu, anamchimbia, anaweka labda likichwa la ng'ombe chini huko, anasema hii ni mizimu ya wazee, tunaiwekea nyumba kinga. Kinga tushafundishwa na Mtume. Unapoingia katika nyumba yako soma dua fulani. Dua hii ukiisoma hakuna chochote kitakaribia mpaka wewe labda umetoka safari umeingia, ukisoma dua hii a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Dua hii unaisoma ukiwa unafungua nyumba yako, labda unahamia, soma dua hii. Ukitoka safari zako soma hii dua. Unaisoma hii dua, unaingia ndani mpaka unatoka, hamna kitu chochote ambacho kitaidhuru nyumba yako. Soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo imejaa vitu vingi sana mle, kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyumba vile vile ulinzi wa nyumba ni wewe kusoma Suratul Baqara kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi kwamba nyumba ambayo yuqra'u fihi Suratul Baqara, ndani yake inasoma Suratul Baqara, hakaribii shaitani wa aina yoyote, hata mchawi hakaribii. Usiku unataka kulala, chukua soma Suratul Baqara. Umeshindwa, chukua zile aya mbili za mwisho zile za Suratul Baqara, zile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, soma afu pulizia pulizia mate jipake, au chukua maji yasomee, mwagia kuta zote za pembe, alafu wewe mwenyewe ushike udhu ulale. Hamna yote atakayeingia pale mpaka kuna kucha, hamna mchawi anashika pale. Akitaka kuingia anapigwa shoti anarudi. Hata kama umejipanga siku hiyo kuanzia kwako, watasema pale ni pazito sana, pale hapasogeleki. Hata siku ambayo ukipitiliza hujasoma, wataogopa kuja, kwa sababu wanajua tukienda pale kuna nini, kuna kitu kishawekwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu inabidi wajifunze. Kama ni mwanaume, haya mambo inabidi familia yake hii inayajua. Vile vile jambo lingine ambalo watu wanalifanya ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta mzazi amezaa mtoto, anamfunga mtoto vidude vyeusi mkononi na huku wapi? Na huku kiunoni. Haya mambo vijijini bado yanafanyika sana. Ni kwa sababu ya uchache wa nini? Uchache wa tauhidi na elimu, na watu kutotaka kukaa chini wakasoma. Hii ni shirku billah, ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Mtume Muhammad ameyakataza, kwamba unapomwekea mtoto kile watu wengine wanaitakidi ya kwamba ukimfunga mtoto kile kidude cheusi, huwa anakifunga mkononi afu kinakuwa kina mafundo fundo. Sasa kwenye vile vifundo si wanaweka nini mle? Na huku kiunoni wanaweka mafundo. Alafu kwa nini usimfunge hata keupe? Kwa nini mfunge cheusi? Kwa nini unafunga cheusi? Yani tuseme haya sio shiriki, yani labda ni kama kaulembo. Weka keupe sasa, weka keupe. Kwa nini anafunga keusi? Yani kwamba ni sharti lazima afunge keusi. Kwa wazazi wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto wao. Mtoto anakingwa kwa adhkari, adhkaru sabah wal masa. Kuna adhkari tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mtume anasema mwenye kusoma maneno haya asubuhi mara tatu na akayasoma jioni mara tatu hatopatwa na jambo lolote. Yaani mchana hamna kitakachomdhuru, jioni hamna kitakachomdhuru. Hizi ndio adhkari tulizofundishwa ambazo tujikinge nazo. Lakini sisi leo hii mtu yeye yuko lazi aende kwa waganga, aende kwa wale watu wa nyota. Bwana, siku hizi nyota yangu bwana, nilikuwa nikilima kila mwaka natoa tani 200 za kahawa, lakini kipindi hiki zilitoka 50. Hebu iangalie nyota. Anakuja, najua umekuja, kuna mzee fulani jirani yako anakuchezea. Hakuna cha mzee, ni katika makadirio ya Allah. Sio kwamba kila mwaka wewe utalima utoe tani zile zile, kuna mwaka utashuka. Na katika biashara usihesabu tu faida, lazima kuna hasara, kuna mazao kuharibika. Sasa wewe kila siku utakuwa unawadhania watu vibaya. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, kama anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasemaje katika suratu Ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusheni na kudhania dhania sana. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna ni madhambi. Wala tajassasu, na wala msifuatilie fuatilie. Yani kitu kidogo ushataka ukichokonoe chokonoe uone ikoje. Kwa hiyo tuache kudhania watu vibaya. Ukamdhania mtu ni mshirikina, kumbe ni mtu wa tauhidi mzuri. Kisa umemuona ame kazeeka, anatembea na kimti, ndio hivi mzee. Kakipita tu hapo, huyu mzee nabadilisha njia. Hamna, na mambo hayatakuwa sawa. Hizo imani tuziache ndugu zangu katika imani. Ni imani potofu, lakini mtu akikaa chini akaisoma tauhidi na akaielewa tauhidi, hakuna lolote ambalo litafanyeje litakalomsumbua. Yani ataishi maisha yaliokuwa mazuri, mutumainul qulub, moyo wake utakuwa na amani, utatulizana. Kwa sababu gani? Amechagua maisha ya tauhidi, maisha ya kumpwekesha Allah na kuamini kwamba kila jambo linatoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wama qadarullah haqqa qadari, na kuwa Allah ni mwenye kukadiria kadari iliyokuwa ya ukweli kila jambo ambalo inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika ya kila kitu tumekiumba kwa nini? Kwa kadari. Kila kitu kina kadari yake, Allah ashakiumba. Yaani ukiona wewe limekutokea jambo fulani, unajua Allah alikuwa ashaliandika tu kwamba wewe utafanyeje, litakutokea. Kwa Allah anatuambia waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah kwa chochote. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anasema Allah tabaraka wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Fa'lam, tambue Muhammad, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna abdiwaye kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbika, na utake msamaha kwa madhambi yako. Walilmu'minina, na waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, na wao watake nini? Watake msamaha kwa madhambi yao. Watu wanamshirikisha Allah, muumini Allah msamaha. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameshasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi nitakeni msamaha nitakusameheeni. Allah anasema tumtake msamaha hata tusamehe, na Allah yeye anasamehe madhambi yote. Na kuna nyakati ambazo ukimuomba Allah hata kama umemkosea nini, Allah anafanyaje? Anakusamehe. Kuna ule wakati ambao ameutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi kulli lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli, huwa Allah subhanahu wa ta'ala mola wetu anateremka katika kila usiku, anateremka ila samai dunia, katika mbingu ya dunia hii ambayo ukiangalia sasa hivi unaiona hapo, anateremka mpaka hapo Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, hina yabqa thuluthul layli, wakati inapokuwa imebaki theluthi ya usiku. Fayaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man yad'uni faastajiba la, ni nani anayeniomba mimi nimjibu? Nani anayeniomba nimjibu? Omba, Allah atakupa. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibuni. Nani anayeniomba nimjibu? Omba, Allah atakujibu. Sio unaenda kuomba vinyamkera, unaenda kuomba makaburini, kaburi la babu yako, babu toka umekufa mambo yamekuwa magumu, iruhusu mizimu ije nifungulie huku. Ikiwa mtawaomba, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba wao walioko makaburini hawatosikia maombi yenu. Wala usami'u mastajabu lakum, na hata kama watakusikieni hawatokujibuni. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watazipinga hizo shirki zenu ambazo mmekuwa nyinyi mkizifanya kwa kuwaelekea wao. Wao wenyewe walio kabrini wanahitajia nyinyi dua zenu, bado nyinyi mnatoka hapa mnaenda kuwaomba wa kabrini. Hii ni min ajabil ujabi wa akbaril ayat, ni katika maajabu yaliyokuwa makubwa na ni katika alama zilizokuwa kubwa mbaya tena, yani kumuona mtu anatoka hapa anaenda kuomba katika kaburi na nani? Na babu yake. Kuna watu wana mila zao, mila potofu. Wao kila ikifika mwisho wa mwaka wanasema wanaenda kutoa sadaka katika makaburi ya babu na bibi, wanachinja mbuzi. Unachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, unachinja mnyama, unamwaga damu kwa asiyekuwa Allah. Hii ni shirki kubwa sana, haifai kuchinja Kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaambiwa faswalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya moyo wako na uchinje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Allah ana nini? Ana mshirika. Swala zangu, wa nusuki na kuchinja kwangu, wa mamati na kifo changu, wa mahya na uhai wangu, vyote hivi viko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La sharika la, Allah ana mshirika, Allah hashirikishi na chochote. Mtume anasema katika hadithi, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisikuhabarisheni madhambi yaliyokuwa makubwa. Ala unabbiukum bi akbaril kabair, kulna bala ya Rasulullah, ashirku billah. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashirku billah, jambo ambalo alianza kuwahabarisha akamwambia katika madhambi makubwa ni ashirku billah wa uquqil walidain. Wa kana muttakian fajalasa, Mtume alikuwa ameegemea akakaa, akasema ala wa qawlu zuri wa shahadatu zur. Mahalu shahid ni ashirku billah, ni kumshirikisha nani? Allah. Min akbaril kabair ashirku billah wa min almubiqati yawm alqiyama, na almubiqati ay almuhlikat, madhambi yenye kumwangamiza mja siku ya kiyama, ashirku billah. Kwa sisi tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa unafanya shirki lakini hujui kama unafanya nini, unafanya ashirki. Kuna ashirki zimegawanyika katika mbili, kuna ashirku al-asghar wa ashirku al-akbar. Vile vile kuna ashirkun khafiyu. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema hii ashirkun khafiyu inaingia katika ashirkun asghar, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhwaf ma akhafu alayya ashirku billah, jambo ninaloliogopea zaidi kwenu nyinyi, hamna ninachokogopea zaidi isipokuwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nini? Ni shirkun asghar. Kama vile nini? Wakamuuliza maswahaba, ama shirkun asghar ya Rasulullah, na ni ipi shirki ndogo Mtume wa Allah? Kala riya, ni kujionesha. Yani mtu unafanya jambo ili watu wafanyeje? Wakuone. Au asum'a, unafanya jambo ili usikike. Umekuja hapo unawalembeshea watu sauti, alafu ukitoka wewe ulinionaje ile magharibi ni hivyo ipeleka, she pale kuna ile aya ulipanda afu ukashuka, vitu vyangu hivi, mimi naambia hamna kunifikia. Sasa mambo kama haya, hii ni shirki, riya, yani sum'a. Yani wewe unafanya mambo ufanye ikhlasan lillah, unafanya ili watu wafanyeje? Waseme fulani kafanya. Au wewe una swali unaipamba swala watu wakuone kwamba huyu jamaa akiingia kwenye swala yani ni kipengele huyu, anaweza akatumia muda mrefu kama saa moja anaswali, kumbe yeye moyoni kwake anafanya jambo ili mfanyeje? Mumuone. Nyinyi mnakuwa mnamdhania kheri, kumbe yeye anafanyeje? Anafanya nyinyi muone. Kwa hiyo watu wanafanya shirki waache kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ambayo ameipokea na akaisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema annahu qala, hakika anasema ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Muadh ibn Jabal ila nahwi ahli al-Yaman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu katika upande wa watu wa Yemen. Qala lahu, akamwambia Mtume, innaka taqdam, haika wewe unaelekea ala qaumin min ahli alkitabi, unaelekea katika watu ambao ni ahli alkitab, watu ambao ni Mayahudi wa Nasara, unaelekea kwa watu alyahudu wa Nasara. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilay, basi liliwe jambo la kwanza ambalo utakalowalingania wao, an yuwahhidu Allah ta'ala, wawe ni wenye kumfanyeje? Kumwabudu, kumpwekesha Allah peke yake. Au wa fi riwaya an ya'budu Allah wahdahu la sharika la, wamwabudu Allah peke yake wasimshirikishe. Fa idha arifu dhalika, watakapokuwa wamelijua sasa jambo, fa idha arafu dhalika, utakapokuwa umewalingania, yani katika dawa zake Mtume akiwatuma, alikuwa akituma wajumbe, jambo la kwanza ni nini? Wawalinganie watu katika tauhidi. Hii ndio ilikuwa dawa ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisambaza wajumbe sehemu mbalimbali. Dawa ilikuwa ni nini? Ni watu wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalingania watu. Kwa hiyo Mtume akasema kumwambia huyu Muadhi ibn Jabal, faidha arafu dhalika, watakapolijua jambo hilo la kumwabudu Allah peke yake na wakawa si wenye kumshirikisha Allah, Fa akhbiruhum anna Allah subhanahu wa ta'ala, basi wape habari ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad farada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa lailatihim, kwamba Allah amewafaradhishia wao swala tano, amewafaradhishia wao swala tano usiku na mchana, usiku wao na mchana wao waswali swala tano. Kuna baadhi ya watu wenye swala tano huwa wanazipata mwezi wa Ramadhani, na malasafi shadid, na masikitiko yalikuwa makubwa, unakuta mtu hata mwezi wa Ramadhani anaswali swala nne, na ukiniuliza ni swala gani, wengi hawaiswali ni swalatul isha, kwa sababu akishakula zake iftari akavimbewa kwenda kwenye isha inakuwa ni mtihani. Anakuambia shehe, bwana tutakutana asubuhi. Tutakutana nini? Tutakutana asubuhi. Sasa wewe unaswali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah au unaswali kwa ajili ya Ramadhani? Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad insalakha. Ramadhani shaondoka, sha kwenda zake. Kwa hiyo subiri sasa wewe uabudu tena Ramadhani. Kwa hiyo jambo la kumwabudu Allah na kuswali swala tano ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Muadhi akifika katika mji wa Yemen, awahusie watu waweze kuwa ni wenye kunanilii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Nabiyullah Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Allah, Nabii Ibrahim, yeye ambaye alikuwa ni adui wa masanamu. Nabii Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia wajinubuni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, nakuomba uniepushe mimi na watu wangu, wa baniya, na watoto wangu na familia yangu, an na'budu al-asnama, kunako kuabudu nini? Kuabudu masanamu. Hii ni dawa ambayo alikuwa akimuomba Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu inabidi waweze kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaepusha na swala zima nini na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki mafikio yake ni wapi? Ni motoni. Na mshirikina tukaani mtu akajulikana kwamba huyu alikuwa ni mshirikina, yeye alikuwa ni mtu wa shirki, anapofariki kwanza, la yughsal, haoshwi, la yughassalu, afanyeje? Haoshwi, wala yukafanu, na wala havishwi sanda, wala yusalla alayhi, na wala aswaliwi, wala yudfanu ala maqabiri almuslimin, wala haziki katika nini? Katika makaburi ya Waislamu, bal yuhfaru wa yurma fil hufar, yeye atachimbiwa shimo na atatupwa, sio kuzikwa. Unajua kumzika mtu yani ni tunamstiri yeye. Ingekuwa hata sio ile kuwanukia watu, angeachwa kama mzoga tu, zikaja makunguru yakadonfoa yakala, wakaja wanyama wakali wakala. Ile tunafanya vile kwa sababu gani? Kwa ajili ya kuwaepusha watu na zile karaha za ile harufu. Ndio maana anakuwa azikwi katika makaburi ya Waislamu, bali wanatafuta sehemu za misituni huko maporini, chimba shimo, tupa, yani rushia mle. Mtu ambaye amekufa katika nini? Katika shirki, au mtu aliyekufa akiwa aswali, aswaliwi. Sasa aswaliwi mtu ambaye alikuwa aswali, aswali. Mshirikina amekufa mkajua kwamba ni mshirikina, hakuna kusogea katika jeneza lake, wala hakuna kumuosha, asivishwe sanda, asina, yani hii ni adhabu ya mtu mwenye kumshirikisha nani? Allah. Huyu anaanzia duniani mpaka wapi? Mpaka akhera. Tena akhera ndio hatari kubwa sana, yani yeye mafikio yake ni wapi? Ni motoni. Ama yule ambaye yeye alikufa akiwa amerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu yeye atakuwa tahta almashia, atakuwa chini ya matakwa ya Allah. Inshaa adhabahu, kitaka Allah akitaka atafanyeje? Atamuadhibu yule ambaye alikuwa ni uswatun minal muwahidina, alikuwa yeye ni mwenye kufanya madhambi makubwa, lakini akawa ni mtu wa tauhidi, amefanya madhambi tofauti na nini? Na shirki. Kuna madhambi ambayo unayafanya lakini haya hayakuweki motoni milele. Hawa wenyewe imma Allah ayuadhibahu, imma muadhibu, wa imma an yaghfara lahu, imma Allah amsamehe wale ambao watakuwa ni uswatu minal muwahidina. Na kama wataingizwa katika moto hawatokaa milele. Kuna siku Allah atafanyeje? Atawatoa katika moto. Na kila mtu hawa ambao ni muwahidina lakini walikufa wakiwa na madhambi makubwa, hawa wao watakuwa wanaadhibiwa bikadri dhunubihim, kwa kadri ya nini? Kwa kadiri ya madhambi yao walioyafanya. Sio kwamba nyote mtaadhibiwa kwa kwamba wewe ulifanya hili, kila mtu ataadhibiwa kwa kadiri ya madhambi yake. Ili sasa tusipate haya mambo ambayo ambayo yatakuwa ni yenye kutuumiza sisi ni kuyafanya yale ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atakayefanya matendo ambayo yatakuwa na uzito wa punje ataoneshwa siku ya Kiyama. Matendo mema ambayo yatakuwa na uzito wa punje yalikuwa ni ya kheri, utaoneshwa. Vile vile utakapopata matendo ambayo yana uzito wa punje lakini ni ya shari, utaoneshwa. Kila mtu ataoneshwa, hata kama yale matendo yatakuwa katika jabal, yatakuwa katikati ya jiwe, kama vile alivyo nani alivyomuhusia Luqmani mwanaye akamwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal, kama wewe utakuwa umefanya matendo ambayo yatakuwa mfano wa punje ya khardal, mfano wa punje wa khardal, fatakun fi sakhratin, matendo yale uliyafanya sawa sawa ni matendo mema au matendo mabaya, yakawa matendo yale umeyafanya sawa sawa, yakawa yako katikati ya jiwe kubwa, fatakun fi sakhra, yako katikati ya jiwe kubwa, au fi samawati, au yakawa yako juu ya mbingu, au fil ardh, au yako ardhini, yaati biha Allah, matendo hayo atakuja nayo ya Allah kuonesha wewe siku ya Kiyama. Inna Allaha latifun khabir, hakika ya Allah ni latif, ni mpole kwa waja wake, al-khabir bi a'malihim, ana habari ya yale ambayo mnayoyafanya nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yaumil qiyama la raiba fi. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa yeye, atakukusanyeni nyinyi siku ya Kiyama, kiyama ambayo la raiba fi, hakuna mashaka ndani yake. Kiyama ambacho hakina mashaka kitatokea na kitasimama. Kwa kila mmoja atambue ya kwamba kwa matendo atakayoyafanya na jambo ambalo tunahusiana kwamba watu wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah, kila mmoja kwa nafasi yake Allah atamhukumu na atamuuliza kwa yale aliyoyafanya siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, tujitahidi kwamba tujue kwamba anna a'dhama ma amara Allahu bihi, kwamba jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha ni at-tauhidi, wa a'dhamu ma naha Allahu anhu ashirku, na jambo ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo kubwa ambalo amelikataza Allah ni nini? Ni shirki. Wama umiru illa liya'budu Allah, na mkuamrishwa nyinyi isipokuwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, mumtakasie yeye Allah dini, hunafaa wa yuqimu salah, muachane na mambo ya shirki, muelekee katika tauhidi, wa yuqimu sala, na msamishe swala, wa yutu zaka, na mtoe zaka, wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa nini, iliyokuwa madhubuti. Kwa hiyo awwalu wajibun ala al-abdi, jambo lilokuwa la wajibu kwa mja ni at-tauhid, ni kumuogopa, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ni katika mambo ambayo we katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu alikuwa ameamrishwa aweze kuwalingania watu wake kunako kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha peke yake na kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokamana na muda, na nadhani magharibi itakuwa imeshaingia, mimi nitapenda nisirefushe sana na ya kuongea huu mlango wa shirki au mlango wa tauhidi. Ni mlango mpana sana, ni mlango ambao ukisema uanze kuuzungumzia labda upate hutuba kama 50 na mihadhara 100 ndio utamaliza, na hapo utabidi uongezewe mihadhara 200 na hutuba 100 ndio utamaliza huu mlango. Mlango ni mrefu sana huu, yani hauwezi ukaisha leo. Kwa haya machache ambayo nimeweza kuyawasilisha, mimi niseme kwamba tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujulie, tujalie tu katika wale ambao yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadari. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira bihusni istima'ikum. Nadhani muda umefika wa swala, ama kama ni maswali itakuwa ni mwisho.
Hii ni Wajawema Online TV.
Hapa ni elimu tu.